Pengine walijua kakutoboa macho, narudisha macho yako leo. Pengine wachawi walijua huyu tukimwachia atamtumikia Mungu. Rakata ya mashaka, Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu na wewe utatabiri. Nasema kwanza na watu special, watu special. They are people, they are people, they are people, they are people, they are born for purpose. Kuna watu wamezaliwa kwa makusudi, si wanawake wala si wanaume, ila Bwana majeshi anaitwa mpaka nguo za ndani. Pokea uwezo wa kuona mpaka chumbani, pokea uwezo wa kuona mpaka uvunguni, pokea uwezo wa kujua mpaka tarehe ya kuzaliwa. Sio nguvu zetu tunapewa, sio sisi tunapewa, sio ujanja. Na wewe uliokuwa umepooza unarudi sasa kwenye kusudi, unarudi kwenye kusudi, unarudi kwenye kusudi, unarudi kwenye. Utakuwa unasimama hata nyumbani kwako unatoa unabii katika jina la Yesu. Hili jambo litaanza kutendeka kwa moto usiokuwa wa kawaida. Akawauliza, je, ni halali siku ya kuinua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Ruhusu moyo wako. Baadaye waliokuona hapa Urejesho hapa Katoro, waliokuona baadaye sasa, baadaye, maana unabii unaanza kama mimba. In the mighty name of Jesus, kuna kitu kinaanza kama ujauzito ndani yako. Pokea kibali cha ajabu sana, kibali cha kinabii, kibali cha kuona, kibali cha kusikia, kibali cha kusikia, sikia Mungu akikuongelesha, kibali cha kuonyeshwa na Bwana, kibali cha kufunuliwa, kibali cha kuota, kibali cha maono, kibali cha unabii. Upewe kwenye paji la uso wako hapo, kiwe hapo, kiwe yaani, uwe na jicho zaidi ya hayo ulionayo, uwe na macho mengine, uwe na jicho lingine linaloweza kuona mpaka mtu alikozaliwa. Yesu anakukazia macho hapo sasa hivi. Wale msioamini, Yesu anakukazia macho. Yesu anakukazia macho, anastubisha na kutembea. Leo